Mtu yeyote anayeweza kuajiriwa kwenye kampuni au serikali kama hana mkataba. Hakuna mtu yeyote ambaye anakwenda kuajiriwa lazima aliweka mkataba, alipewa mkataba. Mkataba wako utafanya ndani ya miezi kadhaa, au mkataba wako utakuwa ni wa kudumu. Kwa hiyo ni lazima uwe na mkataba. Ndivyo hata katika sheria ya Mungu. Usipoweka mkataba na Mungu, usipoweka agano na Mungu, inawezekana zile sadaka unatoa ni kama changizo tu. Mungu hata hatambui. Na ndio maana wakati mwingine tunaona maisha hayabadiliki, maisha yako vile vile, unatoa lakini hauongezeki. Ni kwa sababu haukuweka agano na Mungu. Weka agano na Mungu leo, mwambie Mungu, kwa sehemu utakayokuwa ukinibariki nitakuwa nakutolea. Na ukishamwambia Mungu hivyo, huwa atakufanikisha tu. Lazima ufanikiwe ili utimize lile agano lake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Msingi mkuu wa sadaka, Mungu huwa anaangalia kile unachokibakiza. Siku zote anaangalia kile ambacho umebakiza. Wewe unaangalia kile ulichokitoa, unaona ni kama kingi, lakini Mungu haangalii hicho. Anaangalia kile ulichokibakiza, umebakiza kiasi gani. Wakati wa kupanda, usiangalie kile unachokitoa, angalia kile ambacho umekibakiza, kina uwiano gani na Mungu, kwa sababu aliyekupa hivyo vyote ni Mungu. Peke yako haungeweza, lakini ni Mungu tu ndio aliyekupa. Maneno ya Mungu yanasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu na jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Unapokuja mbele za Bwana kwa ajili ya kupanda mbegu yako, kwa ajili ya kutoa sadaka yako, hakikisha sadaka yako unaiandaa ukianzia nyumbani. Unaiandaa, unaanza kuisemea ile sadaka. Unasema hii sadaka yangu ilete nini? Ifanye kitu gani? Wewe ndio unajua shida zako. Wewe ndio unayejua mapito yako. Wewe ndiye unayejua magumu yako. Hakuna mwingine anayejua, ni wewe na Mungu wako. Kupitia hiyo sadaka yako unapokuwa unaiandaa, Mungu huwa anaangalia moyo wako na jinsi vile ambavyo umejiandaa. Wakati wa kutoa sadaka sio ndio muda wa kuanza kutafuta sadaka, kwa sababu ukianza kutafuta sadaka muda ule wa kutoa sadaka, utajikuta unatoa zile chenchi zilizobaki, utajikuta unatoa yale makombo yaliyobaki. Wakati mwingine usitafutie sadaka kwenye mfuko wako. Sadaka toka nayo nyumbani ukishakuwa umeikusudia kabisa na unajua nakwenda kuipanda mbele za Bwana, na unajua siku hii ya leo, Jumapili ya leo, ninakwenda kutoa kiasi gani mbele za Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ulipo.